Hii ni exclusive interview na Mwananchi Digital na mimi Mgongo Kaitira. Leo kutoka jijini Mwanza tunazungumza na mwanasiasa mkongwe ambaye ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe. Kama ambavyo imekuwa ikisikika kutoka kwa Watanzania wengi ambao wamekuwa na kiu ya kutaka kufahamu iwapo Zitto Kabwe atagombea nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu ujao unaotarajiwa kufanyika mwaka 2025. Mwananchi Digital imezungumza naye kuhusiana na swala hilo na haya ndiyo majibu yake.
Sasa uchaguzi unakuja, tutakuwa na nafasi mbalimbali. Kuna watu ambao watagombea udiwani, kuna watu ambao watagombea ubunge, kuna watu ambao watagombea uraisi, na kuna baadhi ya watu wanauliza, Zitto, utagombea uraisi 2025? Kwanza niweke wazi kabisa, na hili ni jambo ambalo mimi sioni aibu kulisema. Mimi natamani siku moja nipate nafasi ya kuiongoza nchi yangu kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni lini? Ni majaliwa ya Mungu. Ni lini? Ni mipango na mikakati ya chama. Ni lini? Ni pale ambapo chama kitaamua sasa kunipa ridhaa. Kwa hiyo kwanza, na nimeshasema siku zote, mimi urais nautaka, sababu ninaamini nina uwezo, nina maarifa, nina uzoefu wa kutosha katika siasa kuweza kuiongoza nchi yetu kwa namna ambayo tutapiga hatua kwenda mbele kuliko hapa ambapo tuko hivi sasa. Lakini siwezi kusema moja kwa moja kwamba nitagombea urais mwaka 2025 kwa sababu uamuzi huo unatokana kwanza na kudra za Mwenyezi Mungu, sababu inawezekana nisiwe hai 2025, lakini pili unatokana na chama ni lazima kitoe dhamana na baadaye wananchi waweze kutoa dhamana. Kwa ni jambo ambalo linaendelea kujadiliwa na ndani ya chama tutajadiliana na kuweza kuona hatua ambayo tunaenda kupiga. Lakini pili, kumbuka kwamba kumekuwa na kilio cha muda mrefu cha Watanzania kushirikiana, vyama vya upinzani kushirikiana ili kuweza kupambana dhidi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nayo pia itakuwa ni hoja muhimu sana. Inawezekana tukikubaliana kushirikiana, nisiwe mimi mgombea, au tutakaposhirikiana wakasema mgombea awe Zitto. Kwa hiyo yote haya ni mambo ambayo ni ya kimjadala, huwezi kuyapata majibu yake sasa hivi. Kazi kubwa tulionayo hivi sasa ni kazi ya ujenzi wa chama chetu. Chama kijengwe kama taasisi, na ndio maana tuko Mwanza kwa mwezi mzima tunaimarisha chama chetu, tunaimarisha matawi, tunaimarisha kata, tunaimarisha majimbo. Leo na kesho tunafanya kazi hiyo. Kesho kutwa tutakuwa na kongamano ambalo linaweka mazingira mazuri ya mabadiliko muhimu. Chama cha ACT Wazalendo kiko very clear, very focused. Bila ya kufanya mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa na sheria ya uchaguzi ili kuweze kuwa na tume huru ya uchaguzi, kupata katiba mpya itakuwa ni ndoto, kwa sababu katiba ni lazima iendane na mazingira ambayo watu wanakuja pamoja. Hatuandiki katiba ya chama kimoja, tunaandika katiba ya Watanzania wote. Kwa ni lazima tukae kwenye meza ya maridhiano, vyama, viongozi, wasio wanasiasa, wanasiasa wajadiliane, wakubaliane. Kuna mambo ambayo sisi tutayataka hayatakubalika, kuna mambo ambayo watu wengine watayataka hayatakubalika, lakini lazima kwanza kukaa mezani. Na mimi natoa nasaha kwa wadau wote wa siasa, tusikimbie meza za majadiliano. Njia pekee ya kutukwamua kutokana na matatizo ya kisiasa tulionayo ni kuhakikisha tunajadiliana. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefungua fursa hiyo ya majadiliano. Ndani ya kipindi cha miezi 6 amefungua mikutano miwili mikubwa ya vyama, mmoja ulioanzishwa na Baraza la Vyama mwezi tarehe 15 mwezi Disemba mwaka 2021 na mmoja ulioanzishwa na Kituo cha Demokrasia Tanzania tarehe 5 mwezi Aprili mwaka 2022. Na wasihi watu watoe maoni yao, tujadiliane, tukae mezani, yale mambo ambayo tunakubaliana tuyasogeze yaende mbele, yale mambo ambayo bado hatujakubaliana tujadiliane zaidi ili tuweze kuyapatia masuluhisho.